Hodi mama.
Hodi mama, hodi. Huyu mama ni WAZIRI wa ARDHI.
Mama ukitoka kwa mtaa?
Mama ndo anaishi hapa, hayupo.
Yaani wewe unaitwa na mheshimiwa waziri, unaitiwa nini? Utasikia pale.
Ni wewe sogea usikilize ninachoita.
Nenda pale, pita.
Ndio mama, tuna jambo la amani tu. Sisi tumekuja hapa wageni, mwenyewe tumekuta wewe ndio tuambie. Sasa tujue hapa mwenyewe nani.
Sasa mhusika hayupo.
Ndio nani mamako mzazi?
Eh, ndio.
Hayupo. Na babako?
Babangu ni marehemu.
Ni marehemu.
Ndio.
Kwa mama anakaa hapa mwenyewe.
Eh.
Na wewe fundi viatu nani?
Anko.
Anko. Yuko wapi?
Yupo kule.
Yuko kule nyuma.
Na wewe?
Mimi ni mjukuu hapa.
Unaishi hapa?
Ndio.
Hiki kiwanja cha nani?
Kiwanja cha Mzee Mushi.
Cha Mzee Mushi.
Ndio.
Umesha kuona umiliki wake au yeye amekuambia?
Umiliki hapana, nani anakujaga kutembeleaga hapa? Yeah.
Mzee Paul Mushi.
Yeah.
Sawa.
Tuliwahi kuja hapa sio mara moja, sio mara mbili, na tumekuwa tukileta barua za kwa yote aliyeendeleza aweze kufika ofisini kwa ajili ya kuleta nyaraka zake, lakini hazikuwahi kujibiwa hata mara moja. Nafikiri na mama naye ni shahidi, tumekuwa tukimkuta na mume wake nafikiri anashona hapo nje. Tulikuwa tukiwakuta hao na tunawapa hizo barua aweze kumkabidhi huyo mhusika aweze kuleta hizo nyaraka zake, lakini mpaka dakika hii hadi hapa tunafika hajawahi kujitokeza.
Tangu 2006 niliwahi kununua hiki kiwanja na jengo lake hili hapa. Limebomolewa bomolewa, tumepeleka nini maombi yetu kila panapohusika. Huwa mara nyingi wakija watu hapa pamoja na huyo ambao kwamba alikuwa kama msimamizi, amebugudhiwa, wamepigwa mawe, wamekwenda serikalini, serikali ya kata, hakuna linalofanyika. Sasa tufanye nini? Hatuwezi kushika mapanga, maanake tumefukuzwa mara mbili tatu hapa na mapanga. Sasa tufanyeje? Tumekuja kwako kulilia hali.
Kwa nchi nzima kumekuwa na tabia ya uvamizi wa ardhi. Kwamba mtu mwenye nguvu aidha ya fedha ama mwenye nguvu tu za misuli anaweza akaamua kwenda kwenye eneo ambalo sio la kwake, akaweka maimarisho, akasema ni la kwake. Na kuna tabia wakati mwingine zinajitokeza, basi wengine wanataka kumuonea huruma kwa sababu si kajenga kafanya nini, wakati nchi ina utawala wa sheria. Sasa mwenye barua ya toleo ya kiwanja hiki 411 ni mzee Peter. Ndio mwenye barua yake ya toleo. Sasa mzee huyu mpaka anazeeka anapambana na kiwanja hiki. Kwa mimi nimekuja hapa kwa niaba ya serikali, lakini na kuwapa wito watendaji wangu kwamba hizi vita za ardhi hasa kwenye maeneo haya ya Wajivuni lazima serikali isimamie wenye haki. Sababu huyu mzee ukisema aje kujisimamia hapa anaweza kadhurika. Ziko mara mbili, kuna wenye nguvu wanachukua maeneo ya watu, lakini hata ukienda kule Mabwepande kuna washika mapanga na wenyewe mtu mwenye haki yake wanashika mapanga. Nilisema pale Dodoma, huwezi ukalinda haki yako kwa nguvu. Haki yako utalinda kwa mujibu wa sheria. Kwa maelekezo yangu, kamishna, labda kama mzee ana nafasi leo, kama ana nafasi turudi Bunju, umwandalie hati yake. Apate hati yake, amiliki kiwanja chake. OCD wa Kawe, nitafutie Paul Mushi. Na watu wa ardhi nikisema Paul Mushi sana wananielewa. Kila unapokanyaga utasikia jina lake. Nitafutie Paul Mushi. Mwambie nipo leo hapa Bunju, nipo kesho Bunju, nipo Ijumaa Bunju, afike mbele yangu.